Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa channel Mwamdude, alhamdulillah, nashukuru leo siku ya Jumanne tarehe 15 mwaka 2022. Jana siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya samaa. Alhamdulillah, tumemaliza samaa yetu kwa amani, walakini leo ndiyo ile siku ya sherehe ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunawakaribisha Waislamu wote kwa pamoja leo kuanzia majira ya saa 10 baada ya salatu al-asri patakuwa na mazafa ya kukatana na shoka, na mazafa hayo yataanzia kitongoji cha jirani yetu ambacho kinaitwa kwa Spaki. Baada ya mazafa hayo kuanzia kwa Spaki mpaka katika mji maalum wenye shughuli hiyo Bwiti. Baada ya mazafa kutafuatilia maonyesho na magwaride na mazamuni ya wanafunzi ambao wanasoma katika chuo chetu cha taasisi ya Zaharau Bwiti. Baada ya hapo majira ya saa 12 baada ya salati magharibi, wageni wote watakwenda katika kupata karamu, kwa ajili ya kupata karamu. Baada ya kupata karamu, baada ya salati al-isha, ndiyo kilele chetu cha hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tuwakaribisha mashehe kutoka makao makuu Zaharau mjini Tanga. Baada ya hapo shughuli itaanza rasmi majira ya saa 2:30 usiku. Baada ya shughuli kuanza, shughuli hizo zitaendelea kwa taratibu ambazo tumezipanga mpaka saa 5:30 ndiyo mwisho wa hadhara hiyo. Na baada ya hapo atasimama mudiri wa chuo wa vyuo vya Zaharau Tanzania nzima kuwahusisha kuwasalimia Waislamu wote waliohudhuria katika hadhara hiyo na kuzungumza nao na kueleza machache ambayo aliyokuwa nayo mudiri wetu wa vyuo vya Zaharau.